Oruma, tuame hapo. Hot cake story ni michezo ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho. Tuanze hapa kwenye ligi ya mabingwa. Tunaye Young Africans ambaye ni mwakilishi wetu mpaka sasa na alama 4, ana michezo miwili mkononi. Anakwenda Mauritania dhidi ya Al Hilal, atarudi kumaliza hapa nyumbani dhidi ya MC Alger. Mchezo dhidi ya Al Hilal wa kwanza hapa nyumbani wananchi walipoteza kwa kichapo cha goli 2. Wanakwenda ugenini. Unamuona Ibenge akipata matokeo chanya ama hasi, ama unauona utakuwa mchezo wa aina gani ukiangalia rhythm ya timu zote mbili?
Yeah, mimi ndo maana nilisema au niliandika somewhere, tunapaswa kuwaombea Young Africans.
Takiwa uombewe.
Yani na hii haijalishi wewe una itikadi gani.
Hata ukiwa mnyama wewe uombewe.
Hata ukiwa mnyama wewe waombea Young Africans, kwa sababu nafikiri ni timu ambayo inahitaji maombi kuliko ni timu nyingine yoyote, si ndio?
Wewe uombewe.
Yeah, kwa sababu nafikiri task ambayo wako nayo mbele ni task ngumu kuliko timu yoyote. Wanahitaji kushinda mechi zao mbili, na hizo mechi mbili ambazo ni must win game kwa upande wao, wanaenda kucheza dhidi ya timu mbili ambazo ndio bora kwenye kundi lao,
Tough.
si ndio? Wanapaswa kushinda mechi mbili dhidi ya timu bora kwenye kundi A ambalo Young Africans wapo, si ndio? Mbaya zaidi mechi moja ni away dhidi ya Hilali ya Ibenge. Mechi ya kwanza Benjamin Mkapa, kila mtu anafahamu matokeo kwamba Hilali walishinda. Of course kuna hayo mazungumzo kwamba Hilali anaongoza kundi na
Kwamba anaweza ameshafuzu.
ameshafuzu, lakini nafikiri bado kwenye vichwa vyao wanataka kuongoza lile kundi. Yes, wanataka kuongoza lile kundi. Kwa hiyo Norway wataingia kizembe, si ndio? Nafikiri wataingia kwenye kutaka kushinda mechi. Kwa hiyo naona kama ni mechi mbili ngumu sana kwa Young Africans. Yes, kwa hiyo tuwatakie heri, lakini tuwaweke kwenye maombi. Yeah.
Nafasi ya Yanga kwenda robo finali. Unaiona?
Of course this is football. Yes, nafasi ipo, si ndio? Yeah, nafasi ipo, lakini hatusemi haiwezekani, lakini ni ngumu, si ndio? Hatusemi haiwezekani, lakini ni ngumu, ni ngumu.
Yaani ni finyu.
Na kwangu Yanga ili wafuzu wanahitaji kucheza mechi bora zaidi kuliko mechi yoyote ambayo wamecheza msimu huu. Yaani performance ya Yanga dhidi ya Hilali ili washinde mechi ni performance ambayo hatujawahi kuiona msimu huu.
Kwa ile performance ya Mazembe iongezwe.
Wakicheza kama walivyocheza na Mazembe wanafungwa mechi.
Kwa booster ile pia.
Yeah. Sababu mimi kwangu Mazembe nafikiri ni ndo timu mbovu zaidi kwenye group, si ndio? Kwa hiyo wakicheza kama walivyocheza na Mazembe watapoteza mechi. So ni performance ambayo kwa Yanga hatujawahi kuiona msimu huu. Kama wakiweza kuleta hiyo performance, of course they've got chance ya kushinda mechi. Na weka kichwani kwamba kwenye mechi ya kwanza ambao walifungwa hapa Benjamin Mkapa hawakuwa na Khalid Aucho. Khalid Aucho kwangu ni mchezaji wa kwanza muhimu kwenye kikosi cha Young Africans. Hakuwepo kwenye ile mechi. Nafikiri midfield yao ilikuwa na Duke Abuya na Muda. Hakuna specialist wa kucheza lile eneo katika hao wote wawili. Ndio maana Yanga walikuwa exposed sana kwenye transitions, kwenye yale mashambulizi ya kujibu, si ndio? Na ndio magoli almost yote mawili nafikiri yametokea katika mazingira hayo. So Aucho anaifanya ile timu icheze vizuri. Aucho anafanya ile timu ina balance nzuri ya kushambulia na kuzuia. Kwa nafikiri kurejea kwa Aucho anakwenda kuongeza kitu kikubwa sana kwenye huo mchezo. Lakini pia hakuwepo Clement Mzize.
Mchezaji ambaye nafikiri ni ndo mshambuliaji namba 1 kwenye kikosi cha Young Africans. Ingawa najua Yanga hawamrenki hivyo. Yes, wao wanawarenki be sunaelewa kina nani, lakini to me ndo mshambuliaji namba 1 kwa Young Africans. Na kwenye hiyo mechi ya Hilali hakuwepo, mechi hii Mzize yupo na akiwa kwenye top top performance, si ndio? Akiwa amefunga goli 2 kwenye mechi iliyopita. Nimeona CAF amemtangaza kama mchezaji bora wa wiki hii, si ndio? Mchezaji bora wa wiki kwenye ligi ya mabingwa, umeelewa?
Kwa ligi ya mabingwa.
So Mzize anakwenda na hiyo conference. Aucho is back. Nafikiri wanakwenda kuongeza kitu kikubwa kwa Young Africans, kitu ambacho Ibenge hakukutana nacho kwenye mechi ile ya mwanzo.
Sawa sawa.
Yeah.
Hiyo quality ya wachezaji wa Young Africans ambayo umeizungumza. Tukiongeza mtu kama Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, kuna namna itakwenda kumwathiri Ibenge hasa kwenye eneo la ushambuliaji ambalo ana control Pacome Zouzoua na Stephane Aziz.
Yaani kwa sababu unajua Ibenge wao wameshaonyesha kama ni timu bora sana kwenye kundi lao. Umeelewa? Of course hao ni wachezaji ambao ili Yanga ashinde they have to perform. Pale mwanzo nilikwambia Yanga anapaswa kuwa na performance ambayo hatukuwahi kuiona msimu huu. Si ndio? So manake the likes ya Pacome, Aziz, they have to bring top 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 performance.
Pacome ambaye kama unapenda mpira utakuwa umuombee.
Hey, Pacome Zouzoua, say what a player. Yeah. Ni mchezaji pekee ambaye sometimes Yanga wakiulizwa swali gumu sana, yeye ndo mara nyingi anakuja na solutions, hasa timu ikiwa ina defend deep, timu ikiwa imepaki kuanzia kwenye midfield kuja chini. Yes, ni mchezaji pekee ambaye ana majibu, ambaye anaweza akachukua mchezaji mmoja wawili akafungua, umeelewa? So ni mchezaji wa kipekee kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo wanamhitaji naye aweze kuperform kwenye hiyo mechi, umeelewa? Lakini again nakwambia ili Yanga washinde lazima walete performance ambayo hatujawahi kuiona msimu huu.
Iwe mpya.
Yeah.
Sawa. Tuame hapo kidogo tukawatazame kizito sana kwa kukusanya alama 9, wanahitaji alama 1 ama 3 kwa kile ambacho kitapatikana kwenda hata robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Unamuona mnyama akifanikiwa kuliandika hilo msimu huu?
Sasa kama mnyama hawezi kwenda robo finali ya kombe la shirikisho. Sasa sijui itakuwaje, umeelewa?
Watafanya nini?
Yani sijui itakuwaje kwa sababu unajua Simba ni timu kwenye timu 8 bora Afrika. Simba ipo. Kwenye timu 8 bora Afrika Simba ipo. Na huku shirikisho Simba ilikuwa kwenye ile poti ya kwanza. Na ile poti ya kwanza manake zile ni timu favorite, zinapewa nafasi kubwa ya kwenda kushinda ubingwa. Sasa unapewa nafasi kubwa ya kwenda kushinda ubingwa alafu zeni hata makundi huwezi kuvuka. Yani si unaelewa.
Aibu.
Na kwa sasa point ambazo wako nazo tayari wana point 9. Si ndio? Yaani kuna mechi mbili Simba asipate point 1. I don't see it kwa sababu point 10 una qualify, sio? So I don't see it. Na katika mazingira haya ambayo tuko nayo, Yusuf Kagoma amerejea kwenye timu na and he's performing, si ndio? Anaipa Simba balance nzuri sana. Nafikiri anaonyesha as to why amewaingiza Yanga na Simba kwenye mgogoro, si ndio? Yes. Kwa hiyo Kagoma amerudi kwenye timu na anacheza vizuri sana, lakini Mpanzu what a player, si ndio? Yes, ni mchezaji ambaye yani anaonyesha ule Napenda namna ambavyo wanacheza ile main man mentality, si ndio, ambayo analeta kwenye Costa Simba. So Bravo kwanza wanaenda kukutana na Simba yenye mazingira hayo. Of course najua Bravo wanategemea zaidi kushinda nyumbani kwao. Yaani msimu huu umefanya vizuri sana kwenye mechi zote ambazo wamecheza nyumbani. Lakini Simba wanaweza kwenda kufuzu kule kule Angola.
Inawezekana.
Yes, yani mechi ya Constantine Benjamin Mkapa ikawa tu ni sherehe za kufuzu kwenda robo finali.
Kamilisha ratiba.
Yani Simba wanafanya sherehe za kufuzu kwenda robo finali. Lakini nafikiri hakuna mtu mwenye wasiwasi kwamba Simba ata qualify kwa ajili ya robo finali, na ni timu ambayo tunategemea itafika finali.
Sawa.
Yeah.
Itafika hapo hapo.
Finali.
Na ndio hivi tunamaliza Wilson. Msimu huu Simba pamoja na Young Africans, nani ambaye unamuona ana mwenendo mzuri kwenye michuano anayoshiriki? Nani ambaye unamuona atafanya vizuri kufika hatua kubwa zaidi kwenye michuano ambayo anashiriki?
Of course Simba. Yeah.
Unamuona finali?
Simba kwa sababu msimamo si hauongopi.
Ndio.
Yeah? Wazungu wanasema table haiongopi. Si ndio? Yeah. Kwa hiyo Simba nafikiri wana hiyo nafasi. Wanafanya vizuri na ni wajibu wao. Yani Simba wana wajibu.
Ni wajibu.
Huku shirikisho Simba wana wajibu wa kufika fainali.
Ni wajibu.
Yaani mimi na nafikiri hata viongozi wa Simba ndo kitu ambacho wanazungumza na wachezaji.
Yaani ni wajibu wao.
Yaani wawaambie wachezaji kwamba hatupokei pungufu ya fainali. Yaani mashabiki wa Simba, sisi wachambuzi tunawaambia wachezaji wa Simba hatupokei pungufu ya fainali. Wanapaswa kufika fainali.
Sawa sawa.
Yeah.
Imeeleweka. Wilson, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako. Nimechota nilichokipata. Nafikiri hata wanamichezo na wafuatiliaji wa Mpenja TV watakuwa wameenjoy pia.
Yeah, karibu sana. Unaona hapa Jafet Design.
Hatari baba.
Ha?
Nimeona vitu hatari.
Ukiniona nimeng'ara, nimetakata vitu vyangu vile vimekaa vizuri.
Kula viuti vile. Umekaa kwenye mic pale unatembeza jambia pale.
Jafet Design. Basi.
Vitu vinatoka hapa.
Jafet Design.
Sawa sawa.
Yeah.
Shukrani sana.
Bwana karibu. Yeah.
Bwana huyo ni Wilson Oruma, mchambuzi kutoka EFM na TVE. Tumezungumza mengi, kile ambacho ametueleza kubwa huku ni kupata tathmini ya kinifu kwenye michezo ambayo Simba anakwenda kucheza hivi karibuni ya Kombe la Shirikisho Afrika. Young Africans pia wana kwenda kupiga kwenye ligi ya mabingwa kwenye ligi ya mabingwa dhidi ya Al Hilal, mchezo ambao unapigwa kule Mauritania. Lakini pia tumezungumza kuhusu kauli ya nahodha wa zamani wa Simba Sports Club John Raphael Bocco, miongoni mwa wachezaji wenye historia kubwa zaidi kwa Tanzania, ama ni mshambuliaji bora wa muda wote kwenye ardhi ya Tanzania. Tutakuwa tumetamatisha kwa namna hiyo. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mkono salama. Picha ni ya Yusuf. Asante na kwaheri.